Kuna mambo madogo madogo yameanza kujitokeza tokeza. Nadhani yalianza kule Tanzania bara, lakini hapa Zanzibar yameanza hasa. Wale vijana ambao wanapita kutaka kuwaibia na kuwashambulia baadhi ya watu. Nadhani jina maarufu wanaitwa Panya Road. Nadhani mmewasikia sikia. Niwaombe mashirikiano kwenye maeneo yetu yote, katika eneo la vijiji, shehia, wilaya na mkoa. Ukiona kuna mtu hajulikani ameingia, toa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika. Usingependa atokee mtu anyang'anywe kitu chake, aibiwe kitu chake, adhulumiwe au apigwe panga au hata achorwe kisu. Tusingependa hicho kitu, na tutachukua kila aina ya jitihada kuhakikisha hilo jambo linamalizika. Lakini sasa wazazi ndio sisi, nyinyi ndio mna watoto wenu wako huko kwenye maeneo. Niwaombe sana kwa heshima zote, basi tuseme na vijana wetu, twende tukatimize wajibu wetu katika hili, ili tuisaidie nchi yetu, lakini pia tuwasaidie vijana wetu. Hawatabaki salama sana kama wataendelea kufanya vurugu hili. Maana ukimnyang'anya mtu kuna mambo mawili: ukimtishia mtu umpige panga, ukimpata sawa, ukimkosa akikupata wewe pia ni athari vile vile. Lakini hili jambo halipendezi kusema la kweli. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote ambao tuna vijana wetu tunaona kidogo ni watata watata, hawaishi katika ile misingi mizuri ya haki ya kutafuta riziki za halali, basi ni vyema ukamnusuru kijana wako kwa kuwa naye karibu na kumshauri vyema, ili hayo mengine yasitokee. Serikali haitakuwa tayari kabisa kuona wananchi wanapata shida kwa ajili ya watu ambao wanataka kufanya vurugu ndani ya nchi. Kwa nia nzuri kabisa, tusingependa hata kidogo kujitokeza kijana yoyote kufanya vitendo vya kihuni kwenye maeneo yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Nadhani tumejifunza kwa wenzetu huko yaliyotokea, hatupendi na hapa yatokee. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana vijana, ni vyema tukaendelea na shughuli zetu kwa utaratibu, lakini tukajiepusha na mambo ambayo hayana ulazima ya kuyafanya, hasa katika kipindi hichi ambacho kuna tuhuma kwenye mambo haya.